Msanii wa kizazi kipya Ali Saleh Kiba kupitia ukurasa wake wa Instagram story ameandika ujumbe kuwaomba radhi wa Tanzania kufuatia hali ambayo imetokea tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2025. Ameandika, poleni ndugu zangu wa Tanzania, ninawaomba msamaha kwa kuwakwaza. Akaweka emoji ya kuomba msamaha. Sasa hii ni kufuatia hali ambayo imetokea tarehe 29 mwezi wa 11 2025 katika kipindi cha uchaguzi baada ya watu wengi kupigwa risasi na kufariki dunia. Sasa hali ambayo imeleta taharuki kubwa sana mitandaoni, huku wananchi wakiwalaumu sana wasanii kwa kuto kuwa upande wao na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa kufuatia hali hiyo, msanii wa kizazi kipya Ali Saleh Kiba ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram story na kuomba radhi wa Tanzania kupitia kile ambacho kimetokea na hali ambavyo ilikuwa. Una mtazamo gani hapo chini kwenye comment kuhusiana na kile ambacho amekiandika Ali Saleh Kiba? In A Digital, nenda kwenye peji zetu zote hapa nazungumzia Instagram, Facebook, X, TikTok na YouTube kwa jina moja tu A Digital. Nenda kule ka like, ka share, ka subscribe kwa taarifa zaidi ambazo tunakuwa tunakupatia. Mimi naitwa Carnival, bye bye until next time.